Hawana uwezo. Nimekwambia nizungumza vizuri kabisa. Kwa hiyo sisi tumewaacha mbali sana kimchezo hao.
Lakini watoto wenyewe walionekana wanadondoka dondoka.
Hao sasa hivi ni kikundi cha majambazi.
Watoto wenyewe walikuwa wanadondoka dondoka.
Sawa sawa na majambazi wanaopora watu mitaani na hao sawa. Mimi nakwambia kitu kimoja. Upo utafutaji, unaweza kutafuta hela wewe, lakini mkeo usimwambie hela hizo umezipataje.
Yeah.
Ukimwambia mkeo atakwambia kwa kazi hiyo bwana, bora usilete hela.
Unamaanisha nini?
Unamaanisha kwamba unaweza kuwa unaiba hizo hela, wanakula kweli watoto kile kile unaiba kule. Na matokeo ya timu ya Simba ndio ilivyo hivyo.
Ha?
Matokeo yale hakuna mshabiki yoyote anayofurahia.
Mpaka wao wenyewe.
Mpaka wao wenyewe wafurahie. Hakuna wewe sasa, wewe mtoto anakaza mpaka dakika 90 wewe unamtafuta penalti 4. Tulipumzika hapa. Wakati wao wako na mashindano ya kimataifa wako tulipumzika hapa na mapenalti. Washarudi sasa mapenalti. Hayana sababu yote. Wewe mwenyewe ni shahidi kabisa. Refa yule refa Kayombo alienda kuongea na Kapombe kule.
Kefa Kayombo.
Kefa Kayombo alienda kuongea na Kapombe kule nje ya uwanja. Anguka.
Eh.
Ukuona kule dakika 89 anamwambia anguka.
Sasa si walikuwa wanafanya
Kapombe anafanya. Mimi kwambia Simba hawana uwezo wa kuonesha mpira, hawana uwezo. Hawana uwezo, mimi nakwambia kweli, mimi hata mimi kuifundisha Simba naweza.
Da.
Mimi nakwambia mimi kifundisha Simba, Simba inashinda kama sasa, kwa sababu sio mbinu za kocha zile. Zile sio mbinu za kocha zile, hata mimi nikipewa leo kocha Simba kuifundisha inafika popote pale.
Kwa hiyo unataka useme kuna mbinu za ziada?
Sasa sisi mbinu za mbinu kama ndio sasa mbinu kama zile unaweza kusema mimi naweza kufundisha Simba. Sio Fadlu, mimi kufundisha Simba naweza.
Lakini mashabiki wa Yanga mmeonekana nyinyi ndo vari wa ligi kuu.
Unajua unapomkaba mtu ukimdhulumu anaumia, hata yule anaona kwa macho anaumia, sio anakabwa tu.
Eh.
Hata yule mtu ukimkaba wewe hapa anasema yule bako kaba watu wanaumia watu wengine. Sasa lazima tuumie. Sisi tunataka tuone mashindano, tunataka tuone mpira unachezwa, tunataka tuone performance ya timu, tunataka tuone quality ya wachezaji. Sio kutengeneza mazingira kama vile mtu anaanguka makusudi kama anakunya.
Mnaumia au mnaogopa Simba anawakaribia wakati vile vile dabi inarudiwa?
Unasema?
Mnaumia, inaonekana nyinyi ndio mnaumia wakati huku mkiona mnyama anawakaribia kwa sababu dabi inapigwa na iko pale pale.
Nimekwambiaje? Simba hana mpira wa kumfunga Yanga. Hana mpira. Wakikutana na majayati yale mambo hayafanyiki yale. Ndio kwanza talalamika yeye. Mambo yale. Nimekwambia hivi.
Kefa Kayombo anapaswa kuchezesha dabi sasa.
Sasa hata chezesheni kwani wangapi? Kwani wanalalamika katika goli tano alisema kaiba. Goli moja alisema kakosea. Makosa walimpa lile. Hata Kefa Kayombo akichezesha, si Yanga inajitegemea yenyewe.
Ni muda mwafaka sasa wa kumwamini Kefa Kayombo kumpa dabi ya Kariakoo.
Yaani hata shida hamna kwa dabu yaje tu. Sisi watoto.
Hamtakimbia.
Yaani sasa tukimbia tarehe 8 tukimbia sio.
Kama maamuzi yatakuwa kama yale mnayolalilia.
Mimi kwambia sasa tukimbia. Sisi hatuchezi dabi kwa kanuni, sio kama tunaogopa wao. Sio tarehe 8 ndio wamekimbia wao. Sio hatuchezi kwa dabi kwa kanuni.
Maamuzi yameshatoka, mnapaswa kucheza dabi.
Hakuna maamuzi wao, lugha ya Kiingereza tumewasumbua. Yaani lugha ya Kiingereza imewasumbua wachambuzi, hakuna maamuzi pale. Maelekezo yametolewa, sio maamuzi. Yaani imetolewa maelekezo. Nisikilize nikwambie. Hata mahakama hizi ya katiba inafanya vile. Ukienda katika mahakama ya juu, kama ukipita katika mahakama ya juu inamuelekeza mahakama ya chini wasikilize hao, sio mitupuliwa mbali.
Inaonekana mjui sheria ndio maana mlianza juu.
Kwa sababu barua ilitolewa tarehe 21 ililaliwa. Yaani watu wana utaalamu wao wenyewe. Umenielewa sio?
Mwanasheria wenu ameonekana kujiuzuru, kila kesi anashindwa.
Mwanasheria wetu sisi nguli. Ile sasa haijashindwa. Kesi iliyoshindwa itolewe maelekezo. Kesi iliyoshindwa inatupuliwa mbali. Unajua watu wengine taaluma ya sheria hawana bwana.
Alishindwa kwa Bernard Morrison.
Nimesema hivi tunazungumzia swala la nani,
Alishindwa, tukubaliane, alishindwa kwa Bernard Morrison.
tunasema tunazungumzia hapa, tunaizungumzia hapa yale sio kushindwa.
Hata hili amewapotosha wanayanga.
Kesi iliyoshindwa inatupiliwa mbali, haitolewi maelekezo. Mahakama ya juu inampa maelekezo mahakama ya chini. Wasikilizeni hao hiyo, kwa sababu ni wahuni. Kwani hamwasikilizi hao? Wanakuja huku wasikilizeni.
Kwa hiyo nyinyi ni wahuni.
Wakitoka yani wale kule juu wanawaambia
Kwa hiyo nyinyi ni wahuni, mmeruka kihunzi.
sio wahuni, taratibu zimefuatwa, ndio maana wale akasema wasikilizeni, kama iko kuruka wale alitupilia mbali. Kuna kutupilia mbali kesi na kutolewa maelekezo. Mzee namna gani mwandishi?
Tarehe ya dabi inaenda kupangwa.
Basi pango kama mara 10 kwa mpira ule.
Mnaenda kucheza.
Kwa mpira ule wa Kefa Kayombo hata mara 200 wewe.
Mnaenda kucheza. Mnaenda kucheza.
Nimekwambia tunawatamani kwa mpira ule. Hayo kipungua 7.
Si mlisema mchezi lakini.
Nimekwambia hivi, mimi niko nakujibia wewe. Kwa mpira ule pale wa kuanguka mtu mwenyewe ateleza kama mwanamke. Wakipungua 7 kwa mpira ule.
Si mlisema mchezi lakini.
Nimekwambia, nimesema mafuata maelezo yako. Nimesema mimi sio kiongozi.
Kama mlisema mchezi, kwa nini mnaenda kucheza?
Nimesema sio kiongozi. Nimesema kwa mpira ule. Kwa mpira ule wa Kefa Kayombo hata mara 15 dabu ziwekwe tu. Sisi hatuna shida.
Ya.
Hata shida tatizo hamna.
Shukrani sana.
Kwambia hao.